Unajua, Mtakatifu Augustino alisema anayeimba vizuri anasali mara mbili. Kwangu mimi muziki niliuona si hobi, ni thawabu. Kama unasali mara mbili, maanake ni thawabu. Kwa hiyo niliuheshimu muziki kwa sababu kwanza unakuweka karibu na kanisa, unakuweka karibu na Mungu, na nyimbo zote unazoimba ni sala. Unawatumikia waamini wenzako, unawaongoza waamini wenzako. Niliona hili ni jambo la kimungu, kimungu kabisa. Sikutaka, nilipenda kuwa padre, sikufanikiwa, lakini nikasema hii ndio nafasi pekee kwangu. Na mziki mtakatifu au sacred music kunatofautisha kwa mambo machache sana, kwamba kuna ile miziki ya kusherehesha, ile pigeni kwenye majukwaa. Baba Nyaisonga alituambia kwenda kwenye majukwaa kule, chezeni mnapiga, lakini kanisani fuateni liturujia, heshimuni liturujia ya siku, ya kipindi, ya mwaka, ya sikukuu husika. Kwa hiyo alafu mziki umenikutanisha na watu wengi. Mimi nilipata kazi kwa sababu ya mziki, unaona. Sasa nisingekuwa mwanamuziki ningepata kazi? Hata ule udiwani watu waliniona kwa matendo yangu kanisani. Kwa hiyo ukishakuwa mwanamuziki, ukishakuwa mwimbaji, maana yake wewe ni kioo. Kwa hiyo muziki mtakatifu ukiheshimu liturujia, maana yake kweli umesali. Na ushirikishwaji wa waumini, hapo ndipo unaleta maana ya muziki mtakatifu. Na muziki mtakatifu una ngazi mbalimbali. Kuna muziki ule wa zamani, mnakumbuka wote akina Frederick Michael Handel, muziki yao Haleluya, miaka hiyo karne hiyo ya 17 siku 18. Lakini tumekuja hapa katikati tumepata watunzi wengi, Padre Kayeta, Guido Matui, Malema, Simia, Ntapambata, kina Mgandu, tunateremka Makoye, tunateremka tunakuja kizazi kingine. Wako sasa Mariam Sarawati, akina Komba, akina Mavunde wadogo, akina Rogers, akina Mjwa. Kwa hiyo unaona wako watunzi mbalimbali na kina Patiu, kina Fred Lazaro, yule mwingine nani yule Jerry, machachari chachari wale, wote hawa akina Mtongole, sasa lakini vijana wako, vijana waliotulia